Kuna uhaba mkubwa wa simu za rununu humu nchini, wauzaji simu wakisema hawana za kutosha ikilinganishwa na idadi ya Wakenya wanaotaka kununua simu hizo. Na sasa baadhi ya Wakenya wamelazimika kununua simu za rununu zilizotumika. Wauzaji simu wanasema hii huenda inatokana na mwongozo mpya wa KRA kuhusu shehena inayoingizwa humu nchini.
Soko la simu za rununu za kisasa nchini linakabiliwa na uhaba mkubwa kufuatia mwongozo mpya wa tume ya KRA. Mwongozo huo umeelekeza bidhaa za elektroniki zinazoletwa nchini. Mwongozo huo umeelekeza bidhaa za elektroniki zinazoletwa nchini kuonyeshwa punde zinapowasili, haswa simu hizo za kisasa na bidhaa zingine zinazotozwa ushuru. Pitapita zetu zimeonyesha uhaba mkubwa wa simu hizo za rununu. Wauzaji bidhaa hiyo wanasema uhaba huo umeshuhudiwa kwa mwezi mmoja sasa na kuathiri pakubwa biashara zao. Hizi zilizotandazwa hapa hazina chochote ndani au ni simu bandia.
Kwa saizi hatuna hata mzigo, na hata kama utapata bei yake ni duni kabisa kulinganisha na hapa awali. Hata customer saizi akikuja mwenye alinunua simu like one year ago, akikuja saizi bei yake is very different.
Wale wenye simu za kuuza huenda wakashindwa kupata wateja, kwani bei imepanda kwa hadi asilimia 80 kwa sababu ya uhaba ulioko.
Kama akikuja kununua na tuseme ulimuuzia last week ama last month, akikuja sahii anapata ile simu ulikuwa umemuuzia 10,000, sahii atapata na kitu 15 to 18. So siku hizi imepanda kila kitu na hata hatuna stock na mashelves zimebaki bure, hatuna kitu na hatuna mali.
Wadau katika sekta hii wanaitaka KRA kutumia teknolojia kuharakisha taratibu za kuruhusu simu hizo ziingie nchini ili ziweze kufika madukani kwa haraka zaidi.
At airports, the KRA has specific teams that are going to do the verification. And this is a manual process, labor intensive, and it's creating a bottleneck, resulting in the shortages, and the end result is an increase in prices that is being passed on to consumer because of such a shortage of stocks.
Aidha, wanasema ushuru mpya uliotangazwa mbali na ushuru wa asilimia 25 kwa simu zinazoingizwa nchini zitapandisha bei na huenda ikawa vigumu kwa Wakenya wengi kuweza kuzinunua.
We all agree that collecting taxes is the right thing. But what we don't all agree is the level of taxes. The level of taxes is far too high. The Kenya Kwanza government has spoken about turning this into a digital economy. Cannot turn Kenya into a digitized economy if you are imposing a load of taxes on devices which are fundamental to enabling a digital economy.
Uhaba huo sasa umesababisha Wakenya wengi kununua simu zilizotumika.